Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.
Kuna kitu kwenye muziki kinaitwa chemistry, yani bond ambayo hutengenezwa na watu wawili wanapokutana kwa pamoja kutoa kitu bora. Kutokana na kuwa wasanii hao wawili wanaendana kwenye kazi husika, wanaweza kufanya kazi zaidi ya moja na bado kila wanachokitoa kikawa ni kikubwa tena na tena, na hii inaweza kuwa ni kombo kati ya msanii na msanii ama msanii na mtayarishaji wa muziki, yani producer. Mfano mzuri hii leo ikitokea Fid Q anasema kuwa kuna kazi ya TH hivi karibuni na akamshirikisha Juma Nature. Ukikumbuka kazi kama Agosti 13 au Siri ya Mtungi, basi hautakuwa na shaka juu ya kazi hiyo mpya. Au pia ukimsikia Chris Brown anachia single akiwa na Tyga, unajua collab hiyo ni hot, same to Rude Boy pamoja na pacha wake Mr P na wengine ambao unawajua wewe. Tukirudi upande wa combo kati ya msanii na producer, ukimsikia Roma na Tongwe Records, ujue kitu kitakachotoka ni chuma. Alikiba na Manwater na Rare na Joh Makini, Mr T Touch na Nay wa Mitego, yani kwa uchache tu, lakini nadhani unaelewa ni nini ambacho namaanisha napoizungumzia chemistry yenye madhara kwenye muziki. Sasa namvuta Wizkid, msanii ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa mwaka huu 2021, na tunasema huu ni upepo wake kutokana na muziki ambao anaufanya pamoja na masuala mengine ya kimuziki ambayo yanamhusu pia. Wizkid anazungumziwa kupitia wimbo Essence aliyomshirikisha Tems ambao umeweka rekodi kwenye maisha yake ya kimuziki kuingia kwenye Billboard Hot 100, chati kubwa ya kimuziki nchini Marekani, hadi kushika nafasi 44 na kuwa na units za mauzo 500,000, lakini wimbo huu kupendwa na mastaa wakubwa kwa nchini Marekani. Hajaishia hapo, Wizkid kwa sasa anazungumziwa kuhusiana na Essence Remix ambayo Justin Bieber aliomba kuingiza verse, ikawa hivyo, kisha akamshukuru kwa nafasi hiyo na sasa ni promote mwenyewe. Na so Wizkid, huoni kama hii ni hatua kubwa sana kwa Wizkid, msanii huyu kutokea nchini Nigeria hapa Afrika. Sasa Essence ni global hit na Billboard wanasema kwamba Essence ni song of the summer, yani wimbo bora ambao unafanya vizuri katika majira haya ya joto nchini Marekani. Lakini ujue tu mtayarishaji wa hit track ni Legendary Beats Duo ama group ya watayarishaji wawili walioko huko nchini Nigeria. Hawa jamaa wanafanya kazi kama producer chini ya Starboy kwa sasa, lakini ndio ambao wameipaisha kazi hii inayopatikana kwenye album ya Made in Lagos kama watayarishaji wa muziki. Kama nilivyokuambia, chemistry ni kitu muhimu sana kwenye muziki na ndicho ambacho Legendary Beats na Wizkid hufanya kila wanapokutana kwenye kazi. Legendary Beats ukiachana kuwa nyuma pazia kupitia Essence, lakini hawa jamaa wamempaisha sana kimuziki kwa kazi mbalimbali ambazo wamefanya na Wizkid kama Baba Naila, Ginger ambayo yupo na Burna Boy, Azonto ngoma Wizkid Air, ukiachana ile ya Feuds ODG msanii kutokea nchini Ghana, Caro na hits zingine ikiwemo A Major Hit iliyotoka mwaka 2014, Ojuelegba. Single ya Ojuelegba ilimtoa Wizkid Ayo Africa na kumtambulisha kimataifa. Hii ndio kazi ambayo ilifungua ukurasa mpya kwa Wizkid kuzingatiwa sana nchini Marekani. Tukaona kina Sean Paul, Nicki Minaj na wengine wakimfollow IG na wengine wakakubali kufanya naye kazi kama kina Chris Brown na wengine pia. Ukumbuke Ojuelegba ilikuwa ni single ya tano iliyokuwa inapatikana kwenye albamu yake Toyo Ayo, lakini ndio single iliyoenda makilomita zaidi mpaka Drake akavutiwa nayo mpaka kukubali kufanya remix kwa kuweka verse zake kwenye Ojuelegba remix pamoja na Skepta, na hapo akaamua pia kumshirikisha kwenye single yake Toyo One Dance iliweka rekodi zake kwenye muziki duniani na kumtambulisha zaidi Wizkid Ayo kwa nchini Marekani, na ikuishia hapo pia. Wizkid akaja kumvuta Drake kwenye single inaitwa Come Closer. And that's why we call it chemistry wazee. Ukumbuke tu Ojuelegba watayarishaji ni Legendary Beats walioipaisha kazi hiyo kimataifa mpaka Drake kufanya kitu, na ndio hawa ambao walitayarisha Essence, kisha Justin Bieber kaomba kuweka verse, so perfect combo ni Legendary Beats pamoja na Wizkid Ayo. Hapa hawezi kuchomoka. Just imagine kwenye Made in Lagos album Wizkid amefanya kazi moja tu na Legendary Beats ambayo ni Essence, na kazi nyingine ameshirikiana na mastaa wengine ambao ni wakali upande wa production, lakini hawajahusu kama hawa ndugu. Hii ni kama mapenzi, unaweza ukachepuka ukaenda kulia ukarudi kushoto, lakini piga ua, kuna mahala hauwezi kuchomoka. And that's is Legendary Beats pamoja na Wizkid L. Hii ni akili za GiantMan. Oh my yawe.
Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.